Anyways, turudi tuzungumzie kidogo baada ya ngoma yako kuwa most Shazammed song in Nigeria. Nataka kufahamu ni kitu hii kitu imeongeza nafasi gani ama imeongeza kitu gani kwenye career yako ya mziki na kwenye wimbo wako pia, kwa sababu Kautaka sio ngoma mpya, of course tunajua ni ngoma ambayo ilishatoka. Je, imeongeza kitu chochote kwenye career yako ya mziki, Jaivah?
Haya bwana, kibiashara noma sana, kwa sababu unajua muda wowote pale ambapo unaweza kufika sehemu nyingine, na maana unaongeza mashabiki wengine, ambayo kwa upande wa kibiashara tunaita tena hizo ni streams nyingine ambazo unakuwa unaziongeza kutoka kwenye taifa ama kipande kingine cha dunia. Kwa hiyo kiupande wa kibiashara si mchezo, namba zimeweza kuspike, si mchezo, ma Spotify huko, ma Apple Music si mchezo kabisa. Kwa hiyo kwa upande huo, lakini pia kwa upande wa wasanii wenzangu na nini, nimeweza kupata pia kuzungumza na watu wengine ambao labda sikutarajia ningeweza kuzungumza nao au labda kufanya nao kazi, unaona. Lakini baada tu ya mafanikio kidogo tu ya hii ngoma kule West, basi nimeweza kufanya kazi na watu wengine ama kuzungumza au kutengeneza ukaribu na watu wengine wengi ambao hata sikuwa natarajia. Yes, of course, sio tu wao kuniomba, hata mimi kuwaomba, baada ya wao sasa kuweza kufunguka, kuweza kuzungumza na nini, hata wengine kuanza kunifollow Instagram na nini. Sasa tumetengeneza huo ukaribu sasa baada ya ngoma kuweza kufanya vizuri, sababu wao pia walikuwa wanajiuliza ngoma ni ya nani, lakini baada ya kugundua ngoma ni yangu wameweza kuniapproach na tumeanza kuzungumza na vitu vingine vimeshaanza kufanyika. Kwa hiyo nadhani mwenyewe pia namshukuru Mungu, lakini nashukuru pia mashabiki zangu na team. Actually in one way or another mimi imeni surprise, unaona, though wakati ngoma ikiwa inatoka mnakuwa mnafanya promotion sehemu tofauti tofauti, unaelewa, ambazo mnaona nyewe kuna potential ya kazi yenu kufika na nini. Kwa hiyo promo ilifanyika, lakini sasa unajua promo sometimes inaweza sio hivyo ambavyo wewe ulikuwa unatarajia ukurudishie majibu, lakini bahati nzuri imechelewa kidogo, lakini imerudisha majibu. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa kama surprise, hata kwa timu nzima imekuwa kama surprise, kwa sababu sio ngoma hii tu, ngoma karibia zote huwa zikitoa lazima ufanye promo sehemu zote, Nigeria, South Africa.
Spotlight.